Karibu Tabora, karibu Toronto.
Mbunge, saidia kupata makato wanaokatwa wakulima wako wote, yote yote yote, orodhesha yote, orodhesha yote.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameonyesha kukerwa na baadhi ya vyama vya msingi vya ushirika wa mazao AMCOS vinavyoendelea kuwanyonya na kuwakandamiza wakulima kupitia janja janja mbalimbali zinazofanywa na viongozi wa AMCOS hizo. Katika ziara yake mkoani Songwe, hapa anapokea malalamiko kutoka kwa mbunge wa jimbo la Mbozi George Mwenisongole kuhusiana na unyonyaji mkubwa unaofanywa na AMCOS za wilaya hii.
Kwa mfano, Bodi ya Kahawa Tanzania inamkata kila mkulima shilingi 200 kwa kilo. Kwa nini wakulima wa Mbozi wakatwa shilingi 200, lakini Tanzania nzima wakulima wengine wa kahawa wanakata shilingi 100? Hakuwa na majibu. Mimi naomba utusaidie. Makato ya AMCOS ni mengi, lakini vile vile wizi ulioko kwa viongozi wa AMCOS kwa wakulima. Leo hii nitakukabidhi orodha ya vyama vya AMCOS ambavyo vimewachakachua wakulima, na ningeomba kwa sababu ya ufinyu wa bajeti wa vyombo vyetu vya usalama vya mkoa ututafutie fedha ifanyike uchunguzi, hao wakamatwe wafikishwe mahakamani. Yaani bora aje shetani tumuuzie kahawa yetu kuliko kupeleka AMCOS.
Kupitia mkutano huu wa hadhara uliofanyika katika mji wa Mlowo, Waziri Mkuu analazimika kuweka wazi kile alichokibaini katika ziara zake kuhusiana na hujuma kubwa inayofanywa na baadhi ya viongozi wasio waaminifu ndani ya AMCOS.
Shida kubwa ambayo nime experience kwenye ziara zangu ni wizi unaofanywa na waliopewa dhamana miongoni mwa hao waliokaa pamoja, wizi wa fedha na wakati mwingine mali kama ziko, wanataka kugawana hata nyumba na maghala, wakauziana kwa bei nafuu kabisa, alafu kila mmoja akachukua. Na nyewe mnajua tulifanya operation za ushirika nchi nzima, tukagundua kuna mali za Watanzania walioungana pamoja, wamevuja jasho lao kwa kulima mazao na kuchangia na kujenga miundombinu, watu wakagawana. Tulizirudisha, tumewapelekea wakulima wenyewe. Lakini tumefanya uhakiki kwenye AMCOS zenye wezi na tuliwakamata wote na kuwaweka ndani. Ujumbe ambao mheshimiwa ananipa hapa kwamba AMCOS zilizoko huku nako kuna wezi, nakuja, nakuja, nakuja. Kwenye sera za serikali ushirika kwetu ni muhimu sana.
Na hili ndilo agizo la Waziri Mkuu kwa mbunge wa Mbozi George Mwenisongole.
Mbozi tunakuja, mbunge saidia kupata makato wanaokatwa wakulima wako wote, yote yote yote, orodhesha yote, orodhesha yote. Tutakuja kufanya ukaguzi wa kina, tutakuja kufanya mahojiano ya viongozi na wakulima hapo hapo mbele mbele ya watu. Tukigundua mtu ametuibia kwa miaka mingi, tunaondoka naye tunampeleka anapotakiwa kupelekwa, na uhakika makato ya mwisho yatakuwa si zaidi ya hayo matano.
Ukweli ni kwamba madudu haya yanayofanywa na AMCOS hizi si kama hayajulikani serikalini, la hasha, lakini sasa kiama kimefika.
Watu wanaweka ununue uzi, kununua uzi wa kushonea gunia moja unaweka shilingi 100. Uzi wa kushonea gunia moja si inakuwa kadudu tu kadauli karefu 100. Sasa ukinunua nyuzi 1000 kule Kagera nilikuta pesa wametumia Kiingereza entertainment, uongo tu kwa kuvuruga watu wa nchi wetu tu. Entertainment ni nini? Eti ukarimu, usipopata wageni zimeliwa. Sasa umementertain nani? Tutakuja kuchungulia hapa kila kato kama kweli kwa mazingira ya Mbozi ni lazima.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.